Hatujazoea kuona viongozi wa tasnia ya sanaa kama waziri, katibu mkuu akiwepo kwenye matamasha kama haya, lakini kwa mara ya kwanza tunaona waziri na katibu mkuu wapo katika bashi ambayo imeandaliwa na Clouds na wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa, ni mambo gani ambayo unatamani watu wadau wa tasnia ya burudani kiujumla wayafanye ili kuweza kusogeza tasnia kutoka hapa ilipo kwenda mbali zaidi?
Labda nianze kwa kusema tasnia ya sanaa na burudani imekuwa sana nchini na inaendelea kukua. Kwa hiyo niwahimize tu vijana wetu, serikali sasa hivi inaipa nafasi sana tasnia ya sanaa, na mnaona tumepata viongozi wapya vijana ambao wana moyo na ari ya kusaidia sanaa kwenda mbele. Kwa hiyo vijana watimize wajibu wao kwa upande wao, na sisi serikali, changamoto kama kuna masuala ambayo serikali inapaswa kuya-address, tupo kazini. Tupo kazini na tumeshaanza masuala ya haki za wasanii, masuala ya kuhakikisha wanapata haki zao na mambo mbalimbali. Sisi tuko kazini, tunayafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe tu wao watimize wajibu wao. Nchi hii ina vipaji, ina vipawa vingi sana, tunaviheshimu na tunawahimiza waendelee kufanya kazi zilizo bora kabisa.
Tumeona tasnia ya filamu imekuwa nyuma kidogo katika maendeleo, imekuwa ikisuasua, lakini leo tumeona filamu imezinduliwa ambayo kidogo inaonekana ina ubora na imeandaliwa kwa miaka 3, tofauti na filamu nyingine ambazo zimekuwa zikiandaliwa siku kadhaa imetolewa. Una nini cha kuzungumza kuhusu filamu hii ambayo inazinduliwa hivi karibuni?
Kwanza nafikiri Mheshimiwa Waziri wetu Innocent Bashungwa ameshaahidi kwamba siku ya uzinduzi na sisi tutakuwepo kuangalia msimu mwingine wa kazi bora kwenye eneo la filamu. Sasa unasema kwamba vile filamu za Tanzania zimepungua, labda sijui ni ubora au kupungua morali, labda hiyo hali ipo, lakini mimi niwakumbushe wasanii wa Tanzania kwamba wao ni bora sana kwa Afrika, na serikali kama ilivyofanya kwenye maeneo mengine, tulishawaita, tulishakutana nao, tukazungumza changamoto zao, tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo wao ni bora sana. Bongo Movie iko vizuri, waendelee tu kutengeneza kazi bora. Waliomba mafunzo, waliomba namna gani serikali itasaidia kwenye masuala kwa mfano ya kuuza kazi zao mitandaoni. Hayo yote sisi tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wakati sisi tunaendelea kuyafanyia kazi yale ya kwetu, wao waendelee kutimiza wajibu wao, wasikate tamaa. Tuko vizuri sana, na unaona sasa hivi hata TV mbalimbali zimeanza kununua kazi za filamu za Tanzania. Kwa hiyo masoko yanaendelea kuimarika, wasikate tamaa kabisa.
Tumeona mmeandaa tamasha hili linalokaribia hivi karibuni hapo. Tutegemee nini kingine ambacho hivi karibuni kinaweza kufanywa na wizara na serikali kwa jumla?
Ya, ni kweli, unajua Tanzania imeingia kipato cha kati kwenye uchumi. Kipato cha kati maana yake watu watafanya kazi zaidi, watapata kipato zaidi. Kwa hiyo lazima kuwe na burudani zaidi. Kwa hiyo Serengeti Music Festival ni tamasha ambalo tunaita tu Music Festival, lakini ni tamasha la sanaa kwa ujumla wake. Ni siku ya kufurahia na kusherehekea vipaji vya wasanii wa Tanzania ambavyo tutakuwa tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tunaanza nalo, litakuwa tarehe 26 uwanja wa Uhuru mwezi huu Desemba, na kesho yake pia litaendelea, litaungana na tamasha la utamaduni na sanaa la Bagamoyo. Kwa hiyo ni kitu kipya na wasanii wetu karibu wote wa Tanzania watashiriki kuonyesha vipaji. Watakuwepo watu wa mziki, watu wa vichekesho, kutakuwa na ngoma, sarakasi, maigizo, lakini pia Bongo Movie watakuwepo. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaiandaa sisi kama serikali kwa kushirikisha wadau, kucelebrate, kusherehekea mafanikio katika sekta ya sanaa, na litakuwa ni tamasha la kila mwaka.